Kwamba King yeye ameamua kutuonesha kwamba kuna jambo ambalo linaweza likatokea hapa, kitu gani ambacho kitatokea sisi hatutambui, labda tuko naye hapa yeah.
Sio jambo, tunakwenda kushuhudia ukubwa wa msanii mkubwa.
Ndio.
Usiseme kuna jambo litakuja kutoka. Tunakuja kushuhudia ukubwa wa msanii mkubwa.
Ndio.
Msanii ukiwa mkubwa unakuwa unaongoza na matukio makubwa. Numbers. Unapotaja kitu chako lazima watu wanaangalia na numbers. Umesikia miaka 20, miaka 20 ya mfalme kwenye Bongo Flava. Zitapigwa hit song zote ambao wengine nyinyi mnaona saizi ni wasanii, kumbe ni waesherati, walijifunza kupitia mfalme King Kiba. Nani asijua ukimtoa Mr. Two, mnamwita Sugu, lakini mkongo mwingine ambao aliwa inspire vijana wengi ni mfalme King Kiba kwenye mziki wa Bongo Flava. Mungu ampe maisha marefu. Changamoto katika maisha zipo, lakini Mungu ampe maisha marefu kwa sababu ametoa vijana wengi walikuwa wazururaji Tandale. Kupitia yeye wakaiga bwana mziki unalipa, wakaingia kwenye Bongo Flava. Leo tunakwenda kushuhudia miaka 20 ya Bongo Flava, lakini tunakwenda kuwa kupata tukio adhimu kubwa la King kama King atali introduce leo. Hii ni exclusive kwake.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna maeneo
Unasema nani alikuwa anazurura Tandale, unamaanisha nini?
Sasa kwani Mwambino sikajifunza mziki kupitia Mfalme? Mfalme alikuwa anaishi Kariakoo, Mwambino alikuwa anaishi Tandale, unazibwa mtaro. Akaona mziki unakwenda naye akajifunza akaimba. That is very nice. Umeona Alikiba alikwambia alijifunza kwa AY, akajifunza pia kwa Mr. Two, lakini nao waje wanapojifunza kwake waseme mfalme ni mmoja tu katika Bongo Flava. Mungu amtunze, Mungu amlinde. Yeye ni mboni ya taifa hili.
sawa sawa.
Tukubali tukatae.
Sahihi kabisa. Yaku, wakati tumekuona kwenye list pale baadhi ya wasanii ambao amewalika. Sasa hivi Alikiba na harmonize washikaji wamekuwa, lakini siona kwenye mialiko pale.
Sio Alikiba na harmonize useme wetu wamekuwa. Alikiba hajawahi kuwa na changamoto na harmonize, na harmonize hajawahi kuwa na changamoto na Alikiba, ila tu wakati harmonize yupo upande fulani wa Waesherati walikuwa wanampandikizia chuki juu ya mfalme King Kiba kwa sababu ya roho mbaya, kwa sababu ya roho ya kwa nini. Lakini Konde hana changamoto yoyote na mfalme, anajua kabisa huyu riziki yake iko hapa na riziki yake. Na nimemwambia harmonize leo uje.
Ah, nakuchukulia.
Na pia ukiangalia kuna ukaribu ambao Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Unahisi kuna kitu gani ambacho kinatokea hapa?
Ule ukaribu ni Mwambino anataka kujiangusha kwenye 18 na anaomba kwa sababu amemshamtuma Abdu Kiba sana, anaomba kolabo na Ali. Ali amwambia hapana, kama kolabo nilikupa nafasi ukaichezea, sitakupa tena nafasi. Anambembeleza Abdu Kiba akamuombee kolabo. Tunaona message, tunaona maneno, anakuja ofisini pale atukuta, jamani MWIJAKU legezeni. Nikamwambia hapana. Na mimi nimemwambia Alikiba, ukifanya kolabo na huyu mimi na wewe maadui, usinizike wala mimi sikuziki. Yaani akiingia studio sasa hivi tukiwa na akili timamu akifanya kazi na Mwambino, tusizikane mimi na yeye.
Yako umejaa.
Nimekwambia siwezi kuruhusu mtu ambaye alitaka mtu apotee, alitaka mtu aangamie, mtu unamrushia majini leo uje ukae ufanye naye kazi. Hapana. Tufanye peace, endelea na maisha yako, mimi na maisha yangu. Siwezi kubali. Mfalme afanye muziki wake, ana mashabiki zake, ana nchi zake, ana mataifa yake. Yeye afanye zake muziki, kelele zake na kiki. Ushamwona Alikiba anafanya kiki za uasherati? Ushamwona anapanda juu au msanii wake ushawahi kumuona Vanilla au Tommy Flavour au Ketuga, ushasikia amefungiwa, amepanda juu ametukana? Ushawahi kusikia? Anawafundisha wasanii maadili ya usanii. Usanii sio kutrend kwa vitu vya kipumbavu. Msanii una trend kwa vitu bora vyenye tija kwenye jamii yako. Hata vizazi vitakavyokuja vitakuja kujifunza. Ukiona lebo kila siku mnaongozwa kuonywa, mnaongozwa kufungiwa. No, you have to learn from the mistake bwana.
Watakuwa
Mistake unazofanya unatakiwa ujifunze.
Mwijaku, kwa heshima ambayo pia nayo Alikiba na ukubwa ambao yuko nao, unahisi pia baadhi ya wasanii wenzake wanampa heshima ambayo anatakiwa wapewe?
unahisi wanakosea wapi?
Kiukweli wasanii wengi wanampa heshima Alikiba, ukimtoa Mwambino. Wasanii wengi wanampa heshima kwa sababu hata anapoongea nao wanakuja pale studio kina Joh Makini Mikocheni, wanakuja baadhi kina kuna huyu nani huyu sasa hivi amefanya na Mwambino, nani huyu? Amefanya mapozi.
Mr. Blue.
Huyu mwingine udogo Jay Melody wanakuja pale wanazungumza, unaona kabisa ana heshima. Hacha huyu hawa The Mafik, vijana wadogo wanachipukia sasa hivi, wapo kwa madai nani, unakuta wasanii wanamheshimu Alikiba kwa namna mbili. Wanamheshimu kwanza kwa sikio alokuwa nalo. Ali Mungu amemjalia sikio, anaweza akasikia wako akamwambia unaenda au hauendi. Kwa hiyo wanamheshimu kwanza kwa kazi, lakini wanamheshimu kwa yeye kuhakikisha kwa muziki leo tuko nao. Bila Ali kuna baadhi ya wasanii wasingo kuwepo, tukubali tukatae, sema tu tunavaga makoti Kubwa tunajisaulisha, tunajidanganya. Lakini bila Alikiba kuna baadhi ya wasanii msingo kuwa nao hadi leo. Kuna baadhi ya lebo msingo kuwa nazo leo. Harmonize anakwambia mimi nipo nafanya kazi na Mwambino, lakini role model wangu ni Alikiba. Anakwambia ala kuli hali, anasema kulul haq wa inkana murwa, sema ukweli japo ukweli unaumwa. Mimi nipo ndani ya wachafu, lakini nilikwambie role model wangu alikuwa ni Alikiba kwa sababu aliuanza mziki kone kughani madrasa, na yeye Konde alianzia kone madrasa, akaanza Temeke kone madrasa. Anakwambia role model wangu mimi mkubwa ni Mfalme, lakini nilikuwa siwezi kuisema mbele za watu kwa sababu binadamu unajua alivyo. Watasema umesahau fadhila. Fadhila gani kamfanyia ule? Ni uwezo wa Harmonize umemfanya atoke. Yeye kiasi kuangania au fadhila. Ase fadhila fadhilika. Hajafanya fadhila yote. Mungu ndio alimsimamisha Harmonize, fanya uimbe hapa, ufanye ukae na mwasherati siku mbili tatu utoke ufanye maisha yako. Ni maisha katika vitu vipo. Niwaambie ndugu zanguni, tumpongeze Alikiba. Na mkifanya dua zenu, sala zenu, muombeeni Alikiba. Amekuwa mboni na chachu ya taifa hili. Leo Alikiba anakwenda kufanya jambo kubwa. Ukiachia Bongo Flava anakwenda kufanya jambo kubwa sana ambalo litakuwa na tija kwetu sisi vijana. Baadhi yenu hapo wote mtanufaika nalo.
Kwa hiyo mwaka huu tutegemee collab ya Harmonize pamoja na Alikiba.
Na hilo ndio jambo nilishindwa mwaka jana, mwaka huu nataka nilifanikisha inshallah biidhnillah. Sasa imagine, sasa mimi nimebadilisha, sitaki wawili. Nataka hapa na Kamario, hapa na Kamfalme, hapa na Kakonde Boy. Mmoja namweka kwenye chorus, mmoja nampa verse ya kwanza, mmoja nampa verse ya pili, mmoja na ua ya tatu. Kwenye chorus huyu Ali peke yake. Hebu imagine huo mshindo utakaokuwa. Alafu waambie kule waendelee kuungana.
Alikiba yeye ana utayari kufanya collab na Harmonize.
Hana shida, hana shida, atakuwa hauna. Alikiba na ucha Mungu ndani ya moyo wake. Amelelewa kwenye maadili, amelelewa kwenye kutokuwa na roho ya kisasi. Ali hana roho ya kisasi. Sio kama wasanii wenu wana roho za visasi, anakuchekea usoni. Alikiba akikwambia nimekusamee, nimekusamee. Akwambia sijakusamee, hajakusamee. Atakuwa hauna ucha Mungu wa mtu umo ndani ya moyo. Alikiba amelelewa akaleleka. Na vile ndio mtu anatakiwa kulelewa na wazazi. Huyu ni mzazi, ni mzazi na ni baba, hawezi kuwa kwenda visirani.
Sasa sema ile ilivyokaa na Maua Sama watu walizungumza mengi sana.
Asa naye Maua Sama naye sana umalaya fulani anataka kumharibia Alikiba. Hiyo ni kawaida yake Maua Sama. Wewe mwanamke gani anaishi na wanaume, kaishi na wazungu ametoka, ameishi na wazee ameondoka. Ana tabia ya umalaya Maua. Sasa anataka kumchafulia Ali sifa zake. Aache umalaya. Ali si mtu wa mambo yale.
Lakini Maua Sama sana mtu wake na wewe mwenyewe kumtaja.
Asimchafue. Mtu wake bwana, mtu haweki wazi, utasema mtu wake wanatumiana wale wote. Huyu anajifanya meneja, huyu anajifanya anaimba. Wewe hujamzoea Maua. Yaani friend with benefit. Maua ni kama Marekani tu. Huwezi ukaa naye hivyo ukajua bana mimi no, friend with benefit. Akiona kuna kitu atakushika. Akiona hamna kitu atakushika.
Ulikuwa na Posh Queen juzi hapa, mambo kidogo mazungumzo shemeji yako.
Bwana yule mtoto nakwambia mimi pale nilipotoka pale nilikuwa nimefunga saumu yangu iliharibika. Yule mtoto bwana nyama laini vile. Pale mtu yangu mimi sasa hivi naelewa kwa nini Harmonize anazidi kunenepa. Yule mtoto kukaa naye karibu kuna baridi fulani linakuondoka. Yaani ana joto mwili wake mzima. Hasa maeneo ya huku mgongoni, sijui joto kalitoa wapi na sijui kamlisi kwa mama yake, sijui kamlisi yule mtoto poshi. Nisiwafiche, mimi nilikuwa namshika pale namkumbatia shemeji yangu, lakini ana joto la ajabu. Kama atakuwa amerithi upande wa umamani, wana uzazi mwema. Lakini kama atakuwa amerithi upande wa ubabani, changamoto.
Sasa unamsifia hivyo Mwijaku.
Ni shemeji yangu, kwa nini simsifie? Pumziko la rafiki yangu, ametulia pale, amekaa na anatarajia anamuomba mtoto. Kwa nini simfurahie?
Harmonize alikwambiaje baada ya kumuona vile ulipokuwa unamshikashika unamgeuza?
Anambia nini? Anambia bwana, naona you are happy with your shemeji. Nikamwambia kweli. Nilikuwa namkagua.
Wewe mke wako akishika hivyo utafurahi?
Wapi?
Akishafahamu na
Sasa nisingoja nielewe kitu kimoja. Mimi nilikuwa namkagua, ndio ametuintroduce mpya. Lazima niangalie matashtiti. Raha ya mwanamke ukiwa msanii mkubwa una matashtiti. Mimi sasa mke wangu sio mtu wa matashtiti, mtu muone CPA ana matashtiti ya mke wake. Yeye atakwambia makaratasi journal entry, atakwambia mambo ya journal entry, debit credit. Yaani ukiongelea atakwambia journal entry. Wewe journal entry unaijua? Hujui journal entry.
sabati.
Mambo kiwasebu zaidi.
Sio hisabati account hiyo na wewe huyu kasema hisabati.
Sasa akaunti si mambo ya hisabati.
Journal entry unasema mathematics. Kwa vitu vitu tofauti. Kwa kikubwa tumuombee mfalme leo siku yake, lakini tumuombee pia, kaeni tayari kumpokea Konde anaingia.
Okay, Mwijaku, mi natamani niulize hili kwa sababu pia limekuwa lina trend sana huko mitandaoni. Chuchi alisema kwamba Alikiba anakuja na radio na TV na akamwambia Diamond akae mkao wa kutulia kwa sababu King anakuja kuvunja kiburi yake. Tuweke wazi, kweli kuna radio na TV inakuja kwa
Why not? Alikiba ana hela, ana maisha, Mungu kampa kila kitu, msanii wa kwanza kujenga gorofa baada ya mimi. Ana mgorofa. Kwa hiyo kitu redio na vitu ni vitu minor kwake. Wewe ungeniambia Alikiba ananunua kisiwa kwa sababu mnajua kama kuna kisiwa kinanunuliwa. Mnajua kama kuna kitalu kinanunuliwa. Swala la redio na TV kwa Alikiba ni vitu minor.
Minor issue ni vitu ambavyo ni compulsory awape vijana ajira. Wewe leo ukiajiriwa na mfalme utajisikiaje? Unakuwa kameramani pale au presenter, unajisikiaje? Familia yako inakuona na nitahakikisha unaajiriwa. Unaitwa nani jina lako? Unaitwa nani?
Simon Robert, Mino TV.
Samuel Robert kutoka media gani? Wewe utaingia endapo Alikiba atafungua radio na TV utakuja kuajiriwa, nimeshasema hilo. Utakuja pale, sawa? Uje upate riziki, lakini pesa tunza, ukalewe na familia zako.
MWIJAKU, kama kweli leo Alikiba anafungua redio akikutaka wewe
Mapema alfajiri, alfajiri, alfajiri.
unawasiliana
Tunazungumza swala la mfalme hapa wewe. Alfajiri hapa jogoo hajawika. Alfajiri nipo getini pale, nagonga mlango. Ah, nini sasa?
Saga na kuangalia.
Wewe umeniuliza nimekujibu, naambia kwani hapa na watu wengi alfajiri. Kweupe. Zungumza na mfalme.
Mapema sana.